يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Wako vijana wangapi leo wanaojitambua kwa ujana wao? Kitu gani kinachowasubirisha vijana hawa? Kitu gani kinachowasubirisha vijana hawa kuwa mstari wa mbele kuuhami Uislamu, kutekeleza ibada wanazokuwa wamewajibishwa na Mola wao? Wako wangapi? Na wanajua kabisa wataulizwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si hadithi mashuhuri inayoeleweka kwa watu wote, hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi wa Abu Daud wa Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma, anasema nilikuwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bali na Bukhari ameipokea. Mtume akanishika kwenye mabega yangu, akanishika katika mabega yangu, akaniambia kun fi dunya kaannaka gharib au abilu sabil, kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Ibn Umar maneno haya Mtume akayatilia mkazo, akawekea taaliki, akasema idha amsaita fala tantadhir almasa wa idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsaita fala tantadhir sabah. Kuwa na tahadhari, ikifika hali umejaliwa na Allah, asubuhi ukawa uko hai, usingoje kama jioni inaweza kukuta katika uhai. Wako wangapi walitoka nyumbani kwao asubuhi, wanacheka, wanafurahi wao na familia zao, jioni wako katika matumbo ya kaburi. Wako wangapi jioni tulikuwa nao, asubuhi hawapo tena. Lakini ujana unapita, unayoyoma. Mtu anatoka nyumbani anafurahi, anakunywa chai na familia, waqad nusiyat akfanuhu wala yadri, sanda yake inashona, yeye hajui. Wako wangapi katika mujtama tunawajua? Lakini UMRI huu tunakwenda nao, hakuna mtu siku hiyo atakuja kujuta kutokana na rasilimali ya UMRI na dunia ikamghurisha, kama akiwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kabla hajafika kwenye mahakama ya Allah, kwenye sakarati al-maut peke yake panatisha. Hata idha jaa ahadakum al-maut, mpaka inapomfika mmoja wao mauti. Nani hawa? Ni mimi au wewe? Qala rabbi irji'uni, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikafanya jambo jema kutokana na kupoteza hazina na rasilimali ya UMRI wangu nilokuwa nimeipoteza. Allah anamwambia kalla innaha huwa kalimatun huwa qailuha, hili ni jambo la mtu dhalim, mtu mwovu, mtu mwenye kibri, mtu ambaye haelewi. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mpaka mbele yao kuna maisha mengine mpaka anaingiwa kaburini. Kwa nini? Ni mtu ambaye haelewi. Anaingizwa kwenye moto wa Jahannam, anapiga kelele, anakumbuka pumzi na rasilimali aliyoichezea duniani. Wahum yastarikhuna fiha, Mola wangu nitoe humu katika moto wa Jahannam. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna minha na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal, Mola wangu nitoe humu, usiniadhibu, inatosha, nirejeshe huko nikafanye matendo mema, sio yale nilokuwa napoteza UMRI wangu duniani nikijaa fitna, ubaya na udhulma. Allah anasema awalam nuammirukum, unataka kurejea wewe duniani leo? Unataka kurejea duniani leo? Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakumun nadhir. Hatukuwapeni UMRI nyinyi? Hatukuwapeni fursa duniani? UMRI ambao ulikuwa ni mrefu, UMRI ambao ilikupasa uwaidhike.
Lakini si hivyo tu, alikuwejieni mwonyaji. Ulisikia Qur'ani ngapi? Aya ngapi ulizisikia wewe? Hadithi za Mtume ngapi ulizisikia wewe? Bado maumbile yetu sisi wenyewe, maumbile yangu, maumbile yako, hayakutoshi wewe kuwa ni wadhi katika nafsi yako? Hayakutoshi kuwa wewe ni wadhi katika nafsi yako? Pengine unamkuta mtu leo bado hana habari, dunia imemtinga na UMRI alokuwa nao. Akiamka asubuhi mahakamani, akiamka asubuhi polisi, akiamka asubuhi TAKUKURU, akiamka asubuhi kadha kadha wa kadha wa kadha, UMRI wote na UMRI zaidi ya miaka 50, 60, 70. Ndugu zangu, wajaakumun nadhir, amekujieni mwonyaji.